Leo katika Stori Cheche.
Yes, inakuwaje kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza button subscribe and then turn on notification. By the way, tunafahamu Nicole alikamatwa na polisi na akawekwa rumande means siku kadhaa ambazo zimepita, unafahamu. Sasa Nicole J Bella ametoa kauli yake ya kwanza tangu akamatwe, akiwataka watu kupuuzia taarifa zote za michango ya fedha kwa ajili yake. Ameeleza kuwa hana ndugu na marafiki kwa karibu wanaomsaidia, hivyo hahitaji msaada wote wa kifedha. Pia ameonya dhidi ya watu wanaoeneza habari zisizo sahihi kuhusu kesi yake na kusema kuwa sasa yupo salama zaidi. Katika ujumbe wake Nicole amesisitiza kuwa anataka muda wake wa faragha kwanza. Kupitia Insta yake ameposti hii hapa posti kubwa kabisa yenye maelezo marefu ikisisitiza kwamba anahitaji muda wa faragha zaidi. Ameandika hivi: habari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenye nia njema nami. Naomba sasa taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindi kufanya jambo, lakini ilibidi taratibu zote zifuatwe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa anahitaji michango. Kila kitu kipo sawa na niko salama na ng'aa kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameninawirisha. Haya bwana, sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopelekea pesa wanazidi kurudisha na waliopokea pesa wanazidi kurudisha, na haki yangu nimepatiwa. Na wasihi sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Kionjo. Yamkini kuna mtu yoyote alini solola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii, wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti na kenge wote, na kuahidi nitakurudia si punde. Naomba muda nishushie ujelajela na kionenti cha baridi kwanza. Kaeka emoji ya kuomba, ushanifahamu eh? Afu akaeka usimtaka kaja sasa, ushanifahamu eh? So sasa hivi ametoka na sasa hivi yuko huru kabisa. Anaitwa Nicole, si ndio? Sasa hii kesi yake ilianzaje? Amekuwa na story kwenye vyombo vya habari muda mrefu sana na katika mitandao ya kijamii baada ya kukamatwa na kushtakiwa kwa tuhuma za hujumu uchumi. Yeye na mwenzake Rehema Mahanyu ambao walikabiliwa na mashtaka ya kupokea fedha kutoka kwa umma bila kibali cha Benki Kuu ya Tanzania BOT. Nicole na Rehema walifikishwa mahakamani na kushtakiwa rasmi. Hatua hii ilizuia mijadala mikubwa huku wadau wa burudani wakifuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hiyo. Baada ya kukamatwa, msanii Steve Nyerere alitangaza kuwa yuko tayari kusaidia dhamana ya Nicole, akisema hakuna mkamilifu. Hata hivyo, Nicole Bell mwenyewe alijitokeza kwenye Instagram akipinga wazo la mchango wa fedha kwa ajili ya dhamana yake. Alisisitiza kuwa ana ndugu na marafiki wa karibu wanaomhudumia na kuwataka watu wapuuze taarifa za kumchangia pesa. Baada ya siku kadhaa kizuizini, jana Machi 17, 2025, Nicole na Rehema wameachiwa kwa dhamana. Nicole alitimiza masharti kwa dhamana shilingi milioni 100 huku Rehema akidhaminiwa kwa shilingi milioni 57 na wadhamini wawili. Ingawa wameachiwa kwa dhamana, kesi yao bado haijamalizika. Mashabiki na wadau wa burudani wanasubiri kuona hatima ya kesi hii na matokeo yake kwa mwigizaji huyo. Je, Nicole ataweza kujinasua kwenye kesi hii? Je, kauli zake zinaathiri mahusiano yake na mashabiki wake? Majibu yanapatikana siku ya hukumu, ndipo ambapo tutafahamu kipi ambacho kinaendelea juu ya Nicole ambaye yeye alituhumiwa kukamatwa na kushtakiwa kwa tuhuma za uhujumu uchumi. Yeye pamoja na mwenzake Rehema Mahanyu ambao alikabiliwa mashtaka kupokea fedha kutoka kwa umma bila kibali cha Benki ya Tanzania BOT. Kwa hiyo ndio hivyo, jana Nicole ametoka na bado anaendelea na mambo yake kama kawaida. Sasa hivi stories zikaibuka, stories zikawa ni kubwa sana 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 sana. Mashabiki wanauliza mbona amekuwa na hasira, mbona amekuwa hivi. By the way, pia kuna picha yake ilikuwa ina trendi wakati anaenda mahakamani, alikuwa amechakaa kweli. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza vipi, mbona kwenye picha inaonekana anang'aa au filter ndo zinatumika sana au inakuwaje kwaje? So watu wengi walikuwa wanajiuliza.
some stories nyingi sana hasa kuhusiana na hicho kitu kwa Nicole ambacho kilikuwa kinatokea. So that's the story kutoka kwake Nicole. By the way, tupitie comment za watu ambao wamecomment kuhusiana na issue ya Nicole, comment kama 10 hivi, alafu tujue watu wamecomment vipi. Okay, sawa, tukianza na huyu hapa anaitwa Official Neila anasema dadangu kipenzi, pole sana, ndo maisha haya, watu watakunafikia lakini wapo na wewe. Akaweka emoji ya kulia, nimefurahi umetoka. Mwingine akaandika welcome wa kunyumba, mwingine akaweka emoji ya kucheka na mwingine akaandika kumekucha. Haya bwana. Lakini pia comment nyingine anasema Kalima Story, huyu anasema kumekucha. Lakini pia yule mwingine anasema I love you too baby. Juma Lokole pia naye akacomment akaweka emoji ya kucheka akaandika hujatoka bado, maliza kesi kwanza, kama kweli ingia live usiuchoshe. Haya bwana. Nicole akamjibu akamwambia humu tu. Haya bwana. Ila Joyce Mbaga mwingine huyo. Haya bwana. Comment nyingine nasema jamani pole, kila jaribu lina mlango wa kutokea, hata wanaotafutwa natumaini nao watapata mlango wa kutokea. Mama Mawigi huyo acheka tu. Official Neila akaweka emoji ya kucheka akamjibu Nicole wangu ana na mama Mawigi kakunanga sana. Haya bana, akaandika nitamzeesha zaidi, just wait. Haya bwana. Mwingine akaandika huyu ni Yombo, akaandika nasikia tunatafutwa. Haya bwana. Huyu mwingine akaandika ujumbe mrefu akaandika iko hivi: ukiwa uraiani unakuwa huru, yani utafuti wala kusumbuliwa, ila ukishakuwa na kesi tayari wewe ni mtuhumiwa, una uhuru tena kama wa mwanzo, na itakupelekea kusimamishwa biashara, kazi au hata harakati zako za kimaisha. Vijana, jela sio kuzuri, tuepuke matukio ya kujitakia, huku unapata hela safi, chakula kizuri na maisha yanaendelea, ila jela vyote hivyo hakuna zaidi, utafiza nyota yako na kujipa mawazo ya kutamani kujitoa hata uhai. Epuka matukio dhambi, ishi maisha yako, maana ni zawadi ya muda mfupi tu, na Mwenyezi Mungu atakujalia mwisho mwema inshallah. Haya bwana. Mwingine tena akasema nimesoma hii posti kwa sauti yake. Mwingine akasema mwizi mwenye kiburi. Mwingine akasema alo. Mwingine akacomment tupo VETA darasa zima tumecheka, ila dada Tabu. Haya bwana. Huyu mwingine akaandika bora mai nilikumisi mwenzio. Mwingine akaandika kwa hiyo ule mchezo wetu mwezi huu nani anapokea? Haya bwana. Mwingine akaandika kijumbe wangu nimewahi mchezo unaofuata jina langu liwe la kwanza. Haya bwana. Mwingine akaandika bora umetoka na Nicole na kupenda sana, nilikuwa naumia sana. Mungu wa Paulo na Sila ameyasikia maombi yetu. Mwingine akasema nimekumbuka shepu tu. Mwingine akaandika pole sana mama yangu, jaribu hilo litapitia na utakuwa imara kuliko leo. Mwingine akaandika kazi ipo. Comment ya mwisho anasema he, hacha we Nicole ndo mwanamke na ngai sasa. Huu ujasiri wote ni wako peke yako, kwa maana nimesoma comment ndani humu siamini macho yangu. Haya bwana. Mwingine akaandika aya. Mwingine akaandika pole dada. Mwingine akaandika ila tabu. Mwingine akaandika dharau kama anajiweza kweli. Haya bwana. Hizo ni comment za baadhi ya mashabiki wakicomment kuhusiana na issue ya Nicole baada ya siku ya jana kutoka gerezani baada ya kutolewa dhamana kwa shilingi milioni 100, yeye pamoja na mwenzake ambaye ametoa dhamana kwa shilingi milioni 57, Nicole yeye kwa dhamana shilingi milioni 100. So that's the story kutoka kwake Nicole ambaye sasa hivi amerudi uraiani bwana, au vipi bwana? Bwana, usiache kusubscribe BM36 Media kwa story mbalimbali kila siku itwapo leo. Usiache kusubscribe. Call me BM36 Young Baddest away.